TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, viongozi wetu, walezi wetu nyote, kila mmoja kwa nafasi yake, tunatambua uwepo wake na heshima yake. Uwepo wangu ni kutekeleza amri ya viongozi wetu, tuzungumze na Waislamu kuhusiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtu kama mimi kumzungumza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni jambo kubwa, ni jambo zito, hasa katika hadhira ya namna hii ambayo imesheheni wanawachuoni. Hivyo basi tutakachokifanya sisi ni kutekeleza amri ya shekhe wetu kwamba tumzungumze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa hatuna makamu hiyo. Tutabaruku na baadhi ya wanawachuoni waliomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini itakuwa ni vyema sana tukaanza na yule ambaye anamjua kisawasawa mtume wake, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alimzungumza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kiupana. Mimi nitosheke na aya moja inayopatikana katika Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu Subhana anamzungumza mtume wake, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam upo kwenye kilele cha tabia njema. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alijinadi akisema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika si vinginevyo mimi nimepelekwa kwenu nyinyi kwa ajili ya kutimamiza, kwa ajili ya kukamilisha tabia na maadili yaliyo mema. Ukioanisha aya na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utapata kwamba ujumbe aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama basi ni tabia njema, ni maadili yaliyo mema. Leo ulimwengu ambao tunaishi, dunia nzima, tuna kilio kikubwa cha mmomonyoko wa maadili. Hakuna chengine. Shida na sababu kubwa ni kukosekana ufuataji wa tabia alizozifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika nyumba zetu, katika familia zetu. Waislamu watukufu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja na ujumbe wa tabia ama maadili yaliyo mema, ndiyo Uislamu wenyewe huo. Tukiziacha tabia njema, basi tujue ndiyo tunaubomoa Uislamu, na tukishikamana na maadili yaliyo mema na tukajipamba na tabia zilizo njema, huko ndiko kuutangaza, ndiko kuufuata Uislamu kisawasawa. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu alipoifasir kauli tuliyoisoma katika Suratul Qalami, wa innaka la'ala khuluqin adhim, alisema ay ala dinin qawimin. Alisema ya kwamba khuluqin adhim ndiyo dini iliyo madhubuti. Kwa hiyo tabia njema ndiyo dini. Na ndiyo maana wanafalsafa wa malezi wakasema likulli shay'in asasun wa asasul islami husnul khuluqi. Kila kitu kinakuwa na msingi wake, ndiyo maana kitu hicho kikasimama. Basi na huu Uislamu nao msingi wake mkuu ni maadili yaliyo mema. Hivyo kila Muislamu anayejinasibu na Uislamu anatakiwa ajitathmini maadili yake yakoje, atathmini tabia zake zikoje. Akijiona ya kwamba maadili yake, tabia zake haziko sawasawa katika jamii anayoishi, basi yeye lazima atambue ya kwamba ana mapungufu katika dini yake. Hivi ndivyo wanavyozungumza wataalamu wa malezi. Man zada alaika fi khuluqin faqad zada alaika fi din, yoyote yule atakaye kuzidi kwenye kujipamba na tabia njema, kwenye kujipamba na maadili yaliyo mema, basi huyo amekuzidi katika dini. Ndugu zangu, dini ni tabia njema. Kila mmoja aangalie namna gani yeye mwenyewe anajiseti katika maadili na tabia njema, lakini pia aangalie lile jukumu la kuiokoa familia yake iepukane na moto, basi anaokoaje nafsi zao kwa kuwatikiza tabia na maadili yaliyo mema. Tukifanya hivi itakuwa ndiyo kweli tunamuadhimisha, kweli tunamtangaza, kweli tunamuiga na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume ambaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnadi kwamba ndiyo kiigizo chetu, ndiyo mfano wetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho nyie kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mnacho kigezo, mnao mfano, mnayo ruwaza iliyo njema. Wewe kwenye tabia zako, wewe kwenye maadili yako umenufaika vipi? Umefaidika vipi? Umemuiga vipi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Hebu mchukue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umuone ni namna gani alikuwa akiyatikiza maadili yaliyo mema na akipiga vita maadili maovu.
Hebu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam msome umuige kwa yule kijana aliyekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamueleza Mtume mbele ya masahaba, ya Rasulallah, idhan li bizina, ewe Mtume wa Mungu, we nipe ruhusa mimi ya kuzini. Huyu kijana tayari ana moyo mchafu. Kwa kuwa ana moyo ulio mchafu, anawaza tabia zilizo chafu. Lazima apatikane daktari wa nyoyo ambaye ataweza kuweka sawa moyo wa huyu kijana ili maadili yake yakae sawa. Alikwenda pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatoa ombi lake hilo. Tazama Mtume kiigizo namna gani aliweza kutibu tatizo alilokuwa nalo kijana. Alimwambia kijana, udnu minni, nisogelee karibu yangu. Hakumtimua Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakumtimua yule kwa ombi baya alilokuja nalo, kwa maadili machafu aliyoyaonesha mbele ya hadhira ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini alimwambia sogea karibu yangu. Na kweli kijana akasogea karibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, huku akiwa na tamaa ya kwamba huenda ikawa ombi la kuruhusiwa kuzini, akaruhusiwa. Aliposogea mbele ya Mtume, karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimuuliza, atardahu li ummika, unairidhia hii zina kwa mama yako? Ili kama unairidhia basi mimi nitoe kidume kimoja, kazi yake iwe yeye ni kumzini mamako tu. Yule kijana akasema, la, siiridhii zinaa kwa mama yangu kuziniwa. Je, kwa dada yako? Je, kwa shangazi yako? Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya naye hiwar, alifanya naye majadiliano kwa lugha iliyo nyepesi, kwa sauti yenye huruma, kuonesha kwamba hii ni nafsi inataka kuangamia kwa kupenda maadili ambayo hayako sawa sawa. Kila kijana akiulizwa mtu wake wa karibu anakataa, anasema mimi siridhiki mwanangu au ndugu yangu au dada yangu, shangazi yangu kufanywa jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hali kadhalika watu nao hawaridhiki hivyo hivyo mchezo huu mchafu kufanywa kwa ndugu zao. Baada ya hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akampiga kifuani yule kijana. Baadhi ya wana wachuoni wanasema akampiga piga mgongoni, upigaji ambao sio upigaji wa kuumiza, ni upigaji wa kuonesha huruma. Akamwambia na akamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema Allahumma tahhir qalba, e Mwenyezi Mungu we usafishe moyo wa kijana huyu, una matatizo, ndiyo maana una tabia zilizo chafu. Allahumma tahhir qalba, Mwenyezi Mungu usafishe moyo wa kijana huyu. Waghfir dhamba, na isamehe, msamehe madhambi zake, samehe dhambi za kijana huyu. Wahassin farja, na ilinde tupu yake iepukane na kufanya zinaa. Kijana aliyekuwa na tukio hili anasimulia, anasema niliingia katika majlisi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa hakuna kitu ninachokipenda kama zinaa, lakini baada ya kukutana na daktari wa namna ile aliyejaa saikolojia za kumsoma, aliyejaa namna ya kufanya naye majibizano ili aweze kumtoa kwenye tatizo, anasema nimetoka kwenye majlisi ile ikiwa hakuna kitu ninachokichukia duniani nambari moja basi ni zinaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuondosha tatizo la kitabia kutoka kwa kijana yule kutokana na namna alivyokaa naye na namna alivyokuwa akijadiliana naye. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ambaye leo duniani tumekusanyika kumsherehekea. Tumsherehekee ikiwa tunajua kwamba yeye ndiye mfano mwema kwetu na ujumbe wake aliyokuja nao, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi. Na haya makarimil akhlaqi tunayoyazungumza tuwe nayo yana migawanyiko yake. Kuna makarimil akhlaqi, namna ya wewe kuishi na Mola wako, unaishi naye vipi, namna ya wewe kuishi na jamii inayokuzunguka, namna ya wewe unavyoishi na nafsi yako wewe mwenyewe. Ndugu zangu, nimalizie kalima yangu hii kwa kwamba kila mmoja katika sisi ahakikishe anaishi katika tabia zilizo njema ili aweze kuiathiri familia yake. Hakika utakapoiathiri familia yako, familia yako nayo itakuwa na uwezo wa kuathiri familia nyingine zinazochanganyikana nazo, na hatimaye tutaiokoa dunia, tutayaokoa maisha, tutaokoa vizazi kutokana na janga la mmomonyoko wa maadili, janga ambalo leo linaonekana halina tiba, lakini tiba yake ya uhakika ni kufuata na kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kusema haya, niombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno haya yawe yametoka katika moyo na yaingie katika nyoyo, ili yaweze kuleta athari katika maadili na maisha yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni mwalimu wetu wa kwanza katika kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na amani, lakini yote ni mapenzi. Ukimweka Mtume Muhammad ndani ya kifua, wala hubabaiki na jambo lolote, na utakuwa na amani na utakwenda sawa sawa, kama alivyosema kaka yetu, ukimjaza Mtume hapa utakuwa sawa sawa.
Hii ni Mtoro TV.